Watu sita wamefariki dunia baada ya nyumba waliokuwa wamelala katika kitongoji cha Uponda wilayani Kibiti mkoani Pwani kuchomwa moto kwa kutumia mafuta ya petroli usiku wa manane, huku mtoto wa miezi 4 akinusurika na mtuhumiwa aliyochoma moto nyumba hiyo Richard Yakobo baada ya kumtoa nje. Mwanahabari wetu Futuna Suleiman na taarifa zaidi kutoka Mjawa Kibiti mkoani Pwani.
Pole mama, mwanangu, pole mama, mwanangu, pole mama.
Wakizungumza na ITV katika eneo la tukio, ndugu wa marehemu wameeleza chanzo cha tukio hilo ni ugomvi wa mara kwa mara kati ya mtuhumiwa Richard Matias aliyekuwa akiishi na marehemu ndugu yao Regina Mavondo kama wapenzi, lakini mara kwa mara mtuhumiwa alikuwa akimshinikiza marehemu Regina waishi peke yao akimkatalia.
Kila siku ugomvi na mtukana, mara mara familia ya mwanamke haitaki, anawafukuza. Anaambia mimi sitaki familia yako ikae hapa, ondoke kabisa nisiwaone. Mke anasema kwamba waondoke waende wapi, nao umewakuta ni watoto wangu. Kama kuondoka ondoka wewe ambaye umetoka huko kuja hapa kwangu. Uondoke wewe, lakini familia yangu ibaki tu hapa. Wakaendeshana moja kwa moja mpaka mdogo wangu akampeleka polisi. Akawa anamtishia maisha. Kumpeleka polisi, akaitwa huyu mwanamume kwenda kueleza kule, kuita huyu kijana kwenda huko, anaeleza kwamba oh, mimi sijamfanyia kitu kibaya. Naomba tu mnisamee ili lakini nitajirekebisha, nitaishi vizuri na mke wangu. Basi hapa wakapatanisha, wakarudi tena nyumbani. Kurudi nyumbani ile hali ikawa inaendelea vile vile, ni ugomvi.
Kwa kweli yule baba alikuwa ni mkorofi. Mara nyingi alikuwa hapendi ndugu wa mwanamke wawepo nyumbani. Mara nyingi nilikuwa nikikorofishana naye, hata ndugu wengine pia hivyo hivyo, ilikuwa kawaida. Hata alidiriki kusema kwamba atafanya kitu kibaya ili iwe kumbukumbu kwa familia.
Tumekuja mpaka huku kweli tumeshuhudia vifo vya ndugu zetu karibu na watu sita, wakiwa dada yetu, watoto, wajukuu zetu. Kiukweli inasikitisha, inasikitisha sana. Kama mwandishi unavyoona hivi, ni moto ambao petroli imetumika kuunguza hii nyumba.
Mtoto wa kiume marehemu Regina, Edgar Chande, ambaye alikuwa akiishi jirani na mama yake kitongoji cha Uponda, ameeleza siku ya tukio alivyofungiwa mlango wake kwa nje na mtuhumiwa ili kufanikisha azma yake. Ndipo majirani walimshtua baada ya kuona moto, ndipo akashirikiana nao kuuzima bila mafanikio kutokana na kukosa maji na mchanga.
Mimi nilikuwepo hapa. Baada ya kupiga story, nipiga story, nipiga story na watu. Sasa baada ya muda saa sita, sasa baada ya muda saa 6 nikaenda nyumbani nikalala. Kulala ndio jirani anakuja kunishtua, Beni, Beni, kuna ajali ya moto. Sasa baada ya moto sasa ndio yule jirani tukafunga, baada kuniita mimi nikafunga mlango, ndio tukaja huku juu ndio kupandisha. Sasa kuja kupandisha tukakuta moto, sasa nyumba inafanyaje? Inawaka moto. Sasa baada ya kuwaka moto sasa tukawa jinsi ya kuzima sasa hakuna moto.
Akizungumza kwa njia ya simu, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Rufiji, kamishna msaidizi Richard Ngole amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa chanzo ni wivu wa mapenzi na miili ya marehemu imefanyiwa uchunguzi na daktari aliyefika eneo la tukio na kubainika imeungua vibaya na kuteketea kwa moto na kuzikwa pembezoni mwa nyumba hiyo. Kamanda amesema wanamshikilia mtuhumiwa Richard Matias, mkazi wa Buza jijini Dar es Salaam na Masasi mkoani Mtwara, ambaye anadaiwa kufanya tendo hilo, ambapo amewataja wengine waliofariki dunia ni Frida Francis mwenye umri wa miaka 22 aliyekwenda kuomba kazi kama kibarua kuuza pombe kwa marehemu Regina mwenye nyumba, na mtoto wake aitwaye Nuru Suleiman mwenye umri wa miaka 4, Regina Elias, Agnes Taim ambao wanamuita mama mdogo marehemu Regina, na mtoto wa Agnes aliyetambulika kwa jina la Maimuna mwenye umri wa miaka 3. Mtazamaji wa ITV, ni pembeni ya nyumba ambapo marehemu hawa sita wamezikwa katika eneo hili, ambapo haya ni makaburi ambayo yako katika eneo la pembeni ya nyumba yao, ambapo wamehifadhiwa hapa katika nyumba yao ya milele. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Na mimi ni Futuna Suleiman, ITV.